Inasema ulipoona mwizi ulishirikiana naye,
The Bible says, when you see a thief
na mzinzi ulishirikiana naye, na muongo ulishirikiana naye.
and when you saw a fornicator, you partook with him, and a liar, you partook with him.
Si kwamba mlienda pamoja mkaiba,
It doesn't mean you went together to steal,
lakini anasingiziwa na wizi, anakuja kwako, anajitetea, anasema huo ni uongo, mimi sijachukua kitu cha mtu.
but it's slandered because of theft. He comes to you and defending himself and says that is a clear lie. I've never taken anybody's item.
Mwambie ndugu, kama hujachukua kitu cha mtu, shukuru Mungu.
Tell him, brother, if not taken, you thank God.
Lakini Biblia inasema katika waraka wa Petro, mjaposingiziwa kuwa watenda mabaya,
But the Bible says, in the epistle of Peter, whenever slandered to be evil workers,
dhamiri zenu ziwe safi.
your conscience to be very clean.
Yaweza kuwa ndugu hujaiba, hata hujachukia mtu, hata hujaenda kwa zinaa, lakini yaweza kuwa inanenwa hii roho yako hii hapa rohoni, mawazo hayo yako,
Maybe you've not stolen, you've not hated anybody, you've not gone to adultery, but maybe your soul is spoken. Maybe you must be thinking about that in your own soul.
ukijitetea kimwili, kesho utakuja fanya.
When you defend yourself carnally, you come and commit it tomorrow.
Tengeneza roho yako ndugu.
Amend your soul, brother.